Alafu tutapatana mbele. Tutapatana mbele. Kwa mwanamke usione kama unafinyika sana. Hakuna mahali utaenda mwanamke utakuwa ati huru, mwanaume anakuachia. No, utakutana na shetani. Umeachana na shetani wa kwanza, utakutana na shetani aliyekuwa na mapembe. So ninachotaka kumalizia kusema, sio kwa nini naongea haya. Don't go anywhere. Usiachane na familia yako, usiachane na mume wako, usiachane na mke wako. Komaa huko ndani. Hafu hatutaki kujua. Komaa. Niko tu hapa kukuambia kama ni mwanamke mwenzangu au baba ambao unapitia maybe on a family level, tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana. Tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho. Kwa sababu unaweza kuwa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi, katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye. Yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, na maana kipindi cha ujana hamjajua mambo mengi, mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi. Leo unaenda unamdump. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani dot com, huh? Selfie and all those stuff. Atakupeleka mbio. Atakupeleka mbio. Unataka kwenda kukutana na mtu ambaye alikujua baada ya wewe umeshatengenezwa, umetolewa matongotongo. Huyu aliyekutoa matongotongo leo sasa kuwa mshamba. Unataka kwenda kukutana na huyu. Achana naye ndugu yangu. Hakuna mwanadamu utakayekutana naye ni malaika. Ukisema wewe ananiharibia ndoto zangu, hakuna mwanadamu anaweza kukuharibia ndoto zako. It's yourself. Kwa sababu wewe ndio unayejua kule unakotakiwa kwenda na yale unayotakiwa kuyafanya. Ndoa haiwezi kukuharibia. Of course kuna wale watu unakutana naye anakuslow down. Ndio anaweza akakuslow down, lakini uwezo wa kusema naendelea au kubaki pale nilipo ni wewe, na issue sio ku break up. Yaani u break up na mwenzio, uachane na mwenzio. No. Fix your thing. Lady, fix your thing. Wachana kugombana na wewe unayetaka kugombana naye. Mwanamke ana sehemu yake, ndoto zako sehemu yake, familia sehemu, fix it. Na mambo yataenda tu. Don't separate, don't divorce, don't go anywhere. The person you have, kama ni mwanamke mwenzangu naongea na wewe, huyo uliyekuwa naye, mwanaume uliokuwa naye wewe, huyo mtengeneze, mshape kwenye njia mpaka akuelewe. Sio lazima, haviwezi kuwa vyote sawa sawa na vile ambavyo unataka. Huwezi kukutana na mtu ambaye atakaa sawa sawa na vile ambavyo unataka. No. Kasehemu kadogo tu unayoona kwamba haka kananifaa, chukua hako, vingine mwachie na maisha yake. For me, wacha niongee tu na roho safi, na naomba watakaofuatilia ili wafuatilie tu waamini ndio mimi. I've never been fake. Na sio muongo, siwezagi uongo. Na kile ninachokiongea that's it. Yani ndio hicho tunamaanisha. Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi.
Mungu kabisa akakwambia toka hapo ulipo. Yaani umwache mmeo. Sio kwamba nyinyi ni mwili mmoja, kwamba you do the same thing. Kwamba alichomuitia Mungu, alichoweka ndani ya mume wako ni sawa na alichoweka kwako.
Never. We. Kuolewa na alichokiweka Mungu, don't acha tusidanganyane. Tusidanganyane. Kuolewa ni part. Lakini alichokiweka Mungu ndani yenu ni vitu viwili tofauti. Mungu anaweza kukuwekea hichi na mwingine akamwekea hichi. Kinachotakiwa tu mfike kwenye agreement. Nadhani I have more. Niko na more ambao natakiwa kufanya. Mtu akiniona leo aniite Christina. Christina Shusho ambaye amejulikana. So turudi kwa mzee, narudia tu kusema ni assignment. Assignment ambayo Mungu sasa amenipa, it's bigger than the place we were. Na hiyo ilikuwa ni kwa amani tu. Oya, niruhusu mimi nikapiga mzigo kama kawaida yangu, mimi ni punda. Wacha nikabebe mzigo, waendelea na utumishi ulioiti. Hakuna shida kabisa. Tena peaceful.
Ukiachana mwanaume hata wakati kutoa matongo mbele mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Christina Shusho. Yeye mwenyewe wakati anasema hekima za Bitina. Mimi niliwahi kutahadharisha nikasema katika kitu hatari kumkuta mwanamke ni umaarufu. Katika kitu Ni rahisi sana, ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Niliwahi kutoa klipu kule nyuma, kwa nini ndoa za waimbaji wengi wanaoitwa nyimbo za Injili au za mastaa hazidumu? Jibu ni moja pointi za kwanza ni kwamba mwanamke hana uwezo wa kuhimili mshindo wa umaarufu. Hana uwezo. Leo yule binti anatoa lugha ngumu sana, ngumu sana za udhalilishaji kwa mume wake. Anasema mimi haukuwa matakwa yangu kuolewa na mwanaume wa aina ile, ila wazazi wangu, mama yangu hakutaka niharibike. Kwa baadaye akaamua, akaona tu ni jamaa linapita, akaona jamaa linapita, akasema nendaga na huyo. Yule mwanamke akasema si nataka ni mwanao mtoto ni mwana, akasema nendaga naye, yaani ili nisharibika. Akasema nikiwa na miaka 19 mimi ndo nimeolewa na lile nimechukuliwa na ile jamaa ambalo sijielewi, nilikuwa mfanyakazi wa ndani ama niliolewa, kwa sababu ni jamaa tu ambalo likaenda kuniweka kwa mijamaa mengine 9, nikawa nayafulia nayapikia kama hata sijielewi nilikuwa mfanyakazi wa ndani au mimi nilikuwa nimeolewa.
Matongotongo yametoka, ameona tu jamaa.
Can you imagine? Can you imagine huyu mtu mwanaume anajisikiaje aitwe jamaa, alikuwa kama mfanyakazi wa ndani mwanaume, na kwa bahati mbaya ni mtu mzima kidogo yule brother, ni mtu mtulivu, mtaratibu, unawekwa kwenye kundi la jamaa, ni mchungaji.
Yeah, kweli.
Sasa unasema binti, umesahau hekima za Bitina ulipokuwa unazungumzia swala la vile kuachana ni umalaya tu. Leo wewe kuachana ni assignment, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu, kwa wenzio kuachana ni umalaya tu. Unajua hata ukiachana na huyu unaenda kuishi na yule, lakini wewe kuachana ni assignment, ni wito. Na wazungu walipowachanganya wakasema kuna wito tofauti. Hakuna wito tofauti. Wote tumeitwa wito mtakatifu, ni wito mmoja, tupate kufanana na Yesu, kanisa teule watakatifu. Yaani huduma zote tano zimelenga kulileta kanisa tukufu lisilo na ila wala wa, kuwafanya watu kuwa wakamilifu. Outlet ni watu kuwa wakamilifu. Ufanyaji wa kazi wa huduma tano ni kama ufanyaji kazi wa mikono, miguu, tumbo, pua, kucha. Hivyo haviwezi vikaachana ili vikafanikishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema nina assignment tu, nimeitwa mimi ni mkono, nimeitwa mimi ni mguu, acha niende mwenyewe nikafanya assignment. Ni assignment ya kishetani, ya mashetani, ya malaya, ya makahaba. Sisi ni viungo katika Kristo. Yaani alimadamu tuisha haya sasa. Mmezaa mpaka watoto. Wale watoto wamechanganya DNA, wamechanganya nasaba. Tayari nyinyi ni mwili mmoja. Hiyo assignment inakuja inaanza kutenganisha. Biblia inasema hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. Hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. It means hakuna cha assignment ya kuwatenga mpaka kifo. Hakuna cha kuwatenga, ni kifo tu cha kuwatenga. Na jambo la pili Biblia iliyoruhusu ni umalaya na uasherati. Ikiwa mmoja atafanya umalaya na uasherati, hapo nataka kutenga. Hivi Biblia ibaki ya vihuni tu, vihuni, kwa sababu vina backup ya mifumo ya Kifrimason. Tukionya kama tunaonya hivi kwa sababu mtu famous kama yule anapofanya jambo hili, akina Kajunjumele huko wanaiga, wanaanza kusema kumbe na mimi nitasema tu ni assignment, kumbe ni umalaya. Kisiwepo cha kuwatenga hawa Watakuwa mwili mmoja na hakuna cha kuwatenganisha, kifo tu. Kwani tunawasema watu? Tunawasema kwa sababu wana ushawishi. Huyo mtu kila anachokifanya watu wanaiga. Kwa lazima akifanya jambo fulani lenye madhara kwenye jamii, watokee watu wa kuyanyosha mapito ya Bwana, wa kupasawazishwa panapoparuzwa. Mimi ninachosema, Christina Shusho, my dear, kinachokusukuma ufanye hayo ni umalaya tu, kama alivyosema vile vile kwenye klipu zake ambayo mimi mojawapo nimeirusha, ni umalaya tu. Yaani huku kwa Kristo, kwa Mungu, kadri wito unavyokomaa na kuongezeka, ndivyo tunavyohitaji kujichomeka kwa watu, ndivyo tunavyohitaji mahusiano na watu, hasa tuliotoka nao nyuma, ambao wametulea, wametusaidia, tumekuwa pamoja mpaka na wito ukaonekana. Mzee wa watu yule kamwacha na anazunguka zunguka, wito kawanzia kwake. Wenda tena za kurekodia zilitoka, sapoti yote. Amesimama mtu wa watu, haongei kitu, ongea wewe, ukisifia sifia wewe, haongei kitu. Mwisho wa siku unafika mahala unaanza ni assignment tu, nichukuliwa na jamaa tu, na jamaa tu. Mume unamuita jamaa tu, haita jamaa tu. We si mheshimu tu, hata muite mtumishi wa Mungu, muite hata mtumishi wa Mungu. Mumeo unamuita jamaa tu, tena alikuwa anapita tu. Mama akasema bebaga huyo, sema haikuwa matakwa yangu, haikuwa.
Alikuwa anajitafuta kwa hiyo.
Sema mnachanganywa nao akina Diamond. Hey, mnachanganywa nao wa mtoko wa Pasaka. Nachanganywa na hao kwa sababu sasa mnaona na pengine na mimi nikamfikemo. Na mimi nikafikemo, nikajuemo.
Matongotoko yametoka.
Namna nyingi za kuzunguka peke yako bila mume, wito wa peke yako bila mume. Biblia inasema hawa wasiachane, hawa wasitengane, hawa wasitengane. Tukifuata sheria na utaratibu kabisa wa Biblia, basi wa kutoka kumwacha mwenzake kwenda kufight mahali ni mwanaume. Lakini mwanamke inatakiwa kama anaenda kufight popote kwenye uzalishaji, mwanaume aweko pale, aweko pale, wawe pamoja, awe mshauri.
Kama niliitwa peke yangu.
Najua mimi hivi vinavyoitwa huduma, huduma ya uimbaji, ndio maana nasema hiyo ni ya ngapi katika huduma tano? Ni ya ngapi katika huduma tano? Nina huduma, tukaanzia kwenye huduma ya uimbaji, tumeingia kwenye assignment, sio ya uchungaji, sio ya nini. Sema hata sijui ni uchungaji, sijui ni nini. Mimi kwa ushauri tunasema kama hujui kinachokuinda ni umalaya, na utakuwa na umalaya fulani amazing mbele tunakokwenda huko. Hey. Kama hujui ni uchungaji au ni huduma gani, mimi nakwambia tu na kutahadharisha, huduma ulionayo ya kumwacha mwanaume na kwanza kumuita jamaa, unasahau hekima ya BT na ulichokuwa unafundisha. Huduma kama huijui, huduma ulionayo ni ya umalaya na kufundisha jamii kuachana na watu na ndoa kwa sababu ya kitu kinachoitwa assignment. Wenda wazimu. Na wazungu waliwachanganya kisha kawekea kana ka Kiingereza assignment.
Barua.
Yaani unajua kabisa hapo, yani ni kama unafanya kitu fulani cha maana. Kumbe ni mburuburu tu kama mavi ya sungura na ya mbuzi tunavyoita Kikuyu. Kisiesi tu. Assignment. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mimi nikwambie, mwanamke unaweza ukawa shujaa. In Africa haijaandaa mwanamke kuwa shujaa, haijaandaa mwanaume kuishi na mwanamke shujaa, kwa sababu akili na kiburi vinafanana. Lakini akili yoyote inayokuleta kutengana na watu, na wale watu ambao zamani ama wakati fulani wamekuwa na uzuri mwingi, kwanza kuwaona hawafai na kuwapa majina magumu na mabaya, hizo akili, hiyo akili haitoki kwa Mungu. Hiyo sio akili ya Mungu. Hasa kumwacha mke, kumwacha mume. Biblia imeongea kwa viapo vigumu, kwa viapo vigumu. Na hata kama kidogo kuna mahali hamjaelewana, ongea tu wazi, kuna mahali hatujaelewana, lakini kwa vyovyote vile huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu.
Amen.
Kama hajazini, haujamfumania kwa uasherati, wewe hiyo ngoma bado mbichi.
Mm.
Hapo lazima ukae tu tena, wewe unajitapa, yule ni mke wangu, yule ni mume wangu, tumetofautiana. Hata ukiingiza hicho kia assignment, ingiza tu. Yaani tumetofautiana kwenye kitu fulani cha mafanikio makubwa kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wengi. Tumetofautiana kwa hicho. Siku chache zijazo ataelewa nimebeba nini. Ataelewa hiki ninachokifanya ni nini. Alafu watu tukimbie twende tumuulize huyu mumeo, tumuulize huyu mke wako. Kwamba bwana, mke wako hana tatizo, yeye ana jambo, ana jambo analifanya lenye faida kwa jamii. Tunaona ni kama unamzuia. Utusikie mume akisema mimi sihitaji mke awe na kanisa. Tungesikia hiyo lugha. Lakini umeshamsikia yule mbaba wa watu yule. Umeshamsikia mtu wa watu yule.
Hapana.
Umeshamsikia anasema hataki mke awe mchungaji. Yote sio mpaka tuweke wazi. Ndio maana nasema ni wana wa giza, wana wa nuru. Kila kitu mnatakiwa muweke wazi, kushindwa kwenu, kufanikiwa kwenu, mazuri yenu, mabaya yenu, mnayaweka wazi ili watu wajifunze. Kama ni mkorofi, fichua. Kama umemfumania, fichua.
Kama amekufumania.
Kama amekufumania, fichua. Kama uliparamia paramia huko kwenye huduma mkahudumiana na assignment zingine na wachungaji na wahubiri wenye assignment kama ya kwako, fichua. Afichaye dhambi zake